Nazungumza nawe kwa mamlaka ya manispaa ya Kinondoni, nyumbani kwa Young Africans, lakini wao wakiwa ni wapangaji kwao KMC manispaa, lakini wametoka Baharesa watano kule ambako Chamazi Complex iliwapa matokeo ya furaha zaidi kwa msimu jana, kusimika minara ya kutosha ya 5G huku Tanzania tukiwa tuna 4 kabla hatujahamia kwenye 5G. Young Africans mambo yamekuwa mazito kwa msimu huu katika uwanja ambao wao walikuwa wakitamba nao, lakini Simba wakiukwepa huo uwanja. Kulikoni kwa msimu huu wa 24 25? Juma Mwamba nipo naye stesheni kuzungumza naye mengi ambayo yamejili na ambayo yatajiri kwenye mbilinge mbilinge za ligi kuu soka, klabu bingwa pamoja na AFCON. Juma, uhali gani kaka?
Alhamdulillah Jafet, vipi hali?
Uko vizuri kaka?
Namshukuru Mungu tumeamka vizuri.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Tangawizi inapita kaka?
Kama unavyoiona hapo.
Inashuka vizuri? Ndimu umekambia humo?
Na limao kidogo. Limao.
Limao kidogo lazima urainishe mwili.
Yes.
Taarifa imetoka kaka. Imekuwa taarifa ya naweza nikasema ni surprise kwa lugha ya Kimombo. Watu hawajatarajia Young Africans kuhama kwenye uwanja ambao walikuwa wanafurahia zaidi matokeo kutoka pale. Kulikoni? Nini umekiona cha mno sababu ambayo imepelekea Young Africans kuhama pale?
Nafikiri kikubwa kuna fitina ambazo zipo. Uongozi katika shura ambao walikaa juzi wameona kwa kina, na sisi mashabiki mafans hatuna budi kuwapinga viongozi wetu. Umeona bwana, walichokiona wanasema asemwao yapo, asipokuwepo basi yanarejea. Umeona bwana. Kwa hiyo kubadilisha uwanja ni jambo jema, ni football. Yes.
Umezungumza kuna vitu ambavyo uongozi umeviona baada ya vikao ambavyo vimekalika. Kwenye hivyo ambavyo wameviona, tuambie wewe uliona lipi ambalo unaona kabisa sababu ya Young Africans kuhama?
Mimi kikubwa sijaona sababu kubwa ambayo ya kuhama, lakini siwezi kupingana na viongozi wangu kwa sababu haiwezekani kwa game mbili tubadilishe uwanja. Umeona bwana. Kwa hiyo wao kama wameenda far zaidi, wameona vitu ambavyo sisi hatujaviona, basi hatuwezi kuwapinga, tunafuata kokote tunakipiga.
Wanajiuliza kwa nini ni KMC na sio Meja Isamuhyo?
Meja Isamuhyo, unaona ulikuwa una matatizo uwanja una mabonde mabonde, sijui kama wameshamaliza kurekebisha. Lakini KMC pitch iko vizuri.
JKT wanacheza pale na mabonde mabonde hayaonekani kaka.
Sasa hivi ama
Wanacheza sasa hivi Meja Isamuhyo.
sijajua kama wamemaliza kurekebisha, lakini huo uwanja ulikuwa una shida ya pitch. Umeona bwana, that's why kipindi kile tulikuwa tunaomba, tunafikiri tucheza game fulani ikawa mbovu sana pale. Kwa hiyo KMC uko vizuri ule uwanja. Yes.
Umevutiwa na Young Africans kuhamia pale?
Nimevutia, siwezi kupinga shehe. Sisi tunakipiga kokote. Mimi nimesema kwa rai yangu mimi kama mimi, hata Azam nilikuwa sioni sababu ya kuhama, lakini kwa sababu uongozi umeamua, no problem, tunaenda kokote. Umeona bwana.
Ulikuwa huioni sababu ya kuhama na unasema kuna sababu ambazo viongozi wameziona wao.
Yes.
Kwenye hizo zinaandana na zile video ambazo zilitolewa kuonyesha viashiria vya imani zisizokuwa stahiki, lakini bomba za sindano ambazo wengi mpaka hivi sasa hawajui majibu ni yapi.
Bomba za sindano nimeshazijibu Jafet. Nafikiri bomba za sindano Jemedari alitukosea sana na hata mwenyewe nafikiri anajutia kwa alichokifanya, lakini pia nilisema TFF kupitia CAF sheria zao za kuweka watu wawili kuchunguza mechi kuhusiana na madawa before ya game kuchezwa, lakini yule mwandishi akazipeleka before ama sijui ni after. Umeona bwana, ameleta taharuki ambayo ukiangalia inalalia upande mmoja. Lengo lilikuwa ni kutuchafua, umeona bwana, au sijui ni kutukashifu au kutufanyaje, disqualify. Anajua mwenyewe alichokifanya. Lakini pia nikija kwa swali lako la pili ulisema, binafsi mimi kubwa ambayo nimeliona la uwanjani ni hujuma ambayo inaonekana inafanyika na Azam pamoja na Simba kutuhujumu sisi kupitia ule uwanja
Hujuma inayofanywa na Azam kwa kushirikiana na Simba.
Na Simba kutuhujumu kwa matokeo Yanga anayoyapata.
Kivipi kaka?
Wameona sisi sasa hivi tunaenda game ya ngapi hatujafungwa, wameona sababu tulimpoteza namna gani, watufanyie hujuma ambazo wameona watufanyie.
Sasa Simba anahusikaje ikiwa anatumia uwanja wa KMC na mechi zake zote hajaukanyaga uwanja wa Chamazi Complex?
Simba wana watu wao na tunawajua ambao wanawatumia wanakuja kwenye game zetu. Juzi tulikuwa tunafanya uchunguzi na tumewaona. Siwezi kuwataja hapa, lakini time ikifika nitakutajia kina nani. Wapo kama wanne watano hivi.
Godi Yanga huwa anaonekana KMC kwenye mechi za Simba Sports na huwa tunafanya mahojiano naye, ndio mwenyekiti wa wahamasishaji wa Young Africans.
Influencers.
Uwepo wake kwenye uwanja unaathiri vipi Simba kupata matokeo?
Godi Yanga ni mtu wa michezo, umeona bana, uwepo wake yeye tofauti na ambao nawasema. Hao ambao nawasema ni tofauti. Nikikuonyesha ni haonekani nadra hata kwenye media, huwezi kuwaona wanaongea ongea ovyo ovyo. Sasa ukimtaja Godi Yanga au ukinitaja mimi, mtu ambaye anaonekana kwenye ground, anaonekana kwenye event tofauti za michezo, kwa hiyo huwezi kuniwekea shaka.
Umewaona uwanjani Chamazi, walikuwa wakifanya lipi ambalo lilikushtusha ukahisi ni sehemu ya Young Africans kutokupata matokeo mazuri?
Sasa ikifika muda wake nitakwambia hujuma za namna gani na hao watu wanafanya nini. Wapo kama wanne watano hivi hao watu. Na wanakaa engo tofauti tofauti.
Wanakalia matofali,
Wanakaa engo tofauti tofauti kwenye ground.
wanakaa kwenye viti ambavyo ninyi mnakalia.
Kwenye viti.
Wasiwasi wako unakuwa wapi Juma?
So wasiwasi, tushafanya assessment, tushajua wanachokifanya. Nimekuambia time ikifika tutakutajia hao watu.
Kwamba A, B, C, D wanahusika kwa 1 2 3.
Yes. Unajua Yanga sio mtoto mdogo. Mambo yote wanayofanya kuhama uwanja Yanga, Jafet, wanakuwa ujiulize. Kwa nini Yanga anahama Azam? Je, anaogopa pichi? Kuna mambo washafanya uchunguzi, kajiridhisha sasa kafanya hivyo. Sio jambo dogo, kwa sababu kama quality tunayo ya umeona bwana, tunakimbia uwanja, tunakimbia nini? Kuna mambo sisi tunayakimbia.
Viashiria Juma vya kujua unafanyiwa baya, pengine na wewe ulikuwa unafanya baya kwa wenzako. Kwa hiyo dalili zikikurudia inabidi ukimbie, ndivyo ilivyo.
Hapana. Ubaya wa Yanga sisi, simuwasikia Simba wanasema mwaka huu na sisi tunaroga. Yaani wanajishtukia mpaka wanasema zaidi kwamba tunaroga. Na kweli wanaroga. Kwa hiyo dhana yao kwamba sisi tunaroga, tunafanya bora ufanye mambo mengine kimya kimya kuliko kuweka ile zaidi shairi. Kwa hiyo wanaoyafanya sisi tushagundua na ni utoto vile vile. Kuna baadhi ya waandishi wanawatumia na kuna baadhi ya wachambuzi wanawatumia.
Mzigo mkubwa mmekuwa mkiwabebesha sana wachambuzi, waandishi wa habari, kuonekana wanatumika sana kuzisaidia hizi timu kupata matokeo. Mchango wao uko vipi kwenye timu kupata matokeo? Yaani mwandishi akisifia Young Africans ndio inakuwa sababu ya yeye kupata Young Africans kupata matokeo.
Hapana Jafet, mpira umebadilika kwa namna kubwa sana. Nchi hii sasa hivi ina wachambuzi wengi, ina walimu wengi wa mipira japokuwa hawana hizo qualifications za mpira. Ukiangalia leo kuna mwandishi alafu kuna mchambuzi, lakini kuna mwandishi yeye mchambuzi, yeye kocha, yeye referee. Sasa hii sio sawa. Ukiangalia zamani, angalia uchambuzi wa kina Dr. Ricky. Juzi kati nafikiri aliwahi kuhojiwaga hapa akawa anatoa tathmini yake ya kipindi kile ambacho walikuwa wanafanya wao uchambuzi na wachambuzi wa sasa hivi. Unaona kabisa tofauti. Uchambuzi wa kina Dr. Ricky tofauti na wachambuzi wetu wa sasa hivi wanaendana na miemko ya timu. Timu ikiwa na upepo mzuri nao wanaenda hivyo hivyo. Hawafanyi vitu ambavyo kana kwamba wamesomea hivyo vitu. Umeona bwana?
Vitu vya kina Mwalimu Kashasha vile hatuvipati.
Hauwezi kuvipata tena. Umeona bwana? Ni sawa sawa kama watangazaji. Kipindi kile akina Juma Nkamia, akina Chazi Hilali walikuwa na ladha yao, japokuwa sasa hivi wanawasifia vijana, japokuwa kuna vitu wanaonekana kabisa huyu mchambuzi huyu au mtangazaji huyu ni Simba huyu, lakini kipindi kile akina Chazi Hilali akina Juma Nkamia huwezi kuwajua. Ana mpaka namba za mpira yule mjui yuko neutral kabisa.
Sasa umedai Juma kwamba Azam akishirikiana na Simba Sports wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinakuhujumu wewe kwenye matokeo.
Sasa kuna changamoto kubwa.
Umemfuata eneo ambalo yeye toka mchezo wake wa kwanza dhidi ya Tabora amecheza uwanja wa KMC. Hauoni unaenda kujidumkiza kwenye matatizo zaidi kuliko kule ulipokuwa?
Alikuja msemaji wao hapa akatamba sana. Na mimi nimeomba ombi klabuni, tukianza mechi za kimataifa hapa, msemaji wetu na sisi atafika hapa. So atakuja.
Atakuja swali, atakuja Ally Kamwe stesheni?
Na kuahidi mimi atakuja. Atakuja, nimeshapeleka hiyo request na imeshakubaliwa.
Kwa nini mpaka upeleke request yeye au ni sababu ya kuja stesheni?
Kila kitu kina mandate yake. Hata kina Kisugu waliombwa hapa. Umeona bwana? Tulia. Ushahidi ninao. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nimepeleka request, atakuja.
Stesheni ni sehemu ya mpira, stesheni kuna wadau wa mpira, stesheni kuna wahamasishaji wa mpira.
Tena kubwa sana.
Hawalazimishi kufanya hivyo, ni mapenzi yao. Kwamba siku zote hajaona umuhimu wa kwamba ipo haja ya kuja stesheni kuzungumza na wanayanga akiwa stesheni.
Kama aliona umuhimu basi mimi nimemuwahi. Ndio maana nimesema nimepeleka request, umeona bwana, na itafanywa kazi, atakuja. Mimi si ndo nakuahidi kupitia nani Wisport, atakuja. Lakini pia
Linakuuma pengine kumuona, linakuuma pengine labda kumuona Ahmed yupo na wewe umekaa jirani yake na anazungumza na wanasimba kupitia stesheni.
hapana. Hapana. Kwanza nimeona faraja kwa sababu maskani yetu wa upambanuo mpaka Mediari anakuja hapa ni jambo jema, lakini pia kilichoniuma safari ya kwanza ilikuwa sinaenda feri kuchukua samaki.
Safari ya kwanza alikuja hapa ilikuwa mechi kuelekea mechi za kimataifa.
Ndio walikuwa wanaelekea feri.
Alianzi no, ilikuwa ni shughuli hapa tu.
Jafet labda hujui, alikuwa anaenda feri. Sijui umenielewa bwana. Hii second time na unajua mimi shehe wangu. Nasemaje, nilichokuwa naumia mimi au nilichokuwa kimenichoma mimi kutamba hapo, sababu mimi kanikashifu mpaka ndevu zangu shehe. Hujamsikia ananiambia hata ninyoa ndevu. Sijui umenielewa?
Sasa ulikaa karibu yake kufanyia sasa.
Sasa nisikae nikae wapi wakati ndio maskani yangu? Yes, ndo mgeni nimemkaribisha hapa. Ukiwataja malegend wa hii maskani mimi nimo.
Na hawakukupa nafasi ya kuzungumza mbele yao.
Ile no problem, sababu shughuli sio yangu. Kuto tena bora ambapo hawajanipa.
Hawakukupa ungeharibu.
Wangenipa ningeharibu. Kwa sababu nimesikitika sana. Mediari kuna mambo kaongea hapa. Kwanza katoa siri za kambi. Yaani unajua bwana mdogo yule ana tabia anaongea afa anapitiliza. Katoa siri kwamba wanaloga kweli. Umeona bwana, katoa siri kwamba kweli sio na majasusi kwenye nani yetu, yani kwamba wanatumia. Yaani Yanga leo hii mtoto mdogo wewe umfanye ujasusi yasi ujue. Hilo la kwanza. La pili kusema sisi tukienda KMC tunaenda kufia ghetto.
Mama ya
Wewe Yanga unawaambia hivyo kweli?
wakafie geto.
Kwa hiyo kuna kaongea
Afu na ile nyimbo mtoto kautaka, yani inawekwa hapo.
Gamondi anaimbaga hiyo.
Unajumlisha na Yanga unaifungaje?
Gamondi anaimbaga hiyo nyimbo hiyo. Kwa hiyo kuna mambo kaongea vizuri, lakini kuna mambo amejisahau.
Mtoto kautaka.
Nafikiri sijui macho ya watu au kadamnasi au zile media ambazo zimejaa, katoa mpaka siri ya kambi.
Au furaha iliyopitia.
Katoa mpaka siri ya kambi. Sasa Yanga tunaenda kwenye short term. Shehe tukatakaporudi kama mnyama kajeruhiwa.
Hapo mnarudi klabu bingwa.
Nakwambia kama mnyama kajeruhiwa.
Huyo mnyama Simba.
Kwa sababu ukitaka kujua Yanga ni babu kubwa, angalia game mbili tutaruki nchi nzima. Kwa sababu kile kikao cha juzi media zote kwa sababu ya Yanga shehe wangu. Yaani anawaambia watu nakuja station kuja kuwasimanga Yanga. Kwani una akili kweli wewe?
Kama nyie, yani yeye anachofurahia ni nyie kudondosha.
Yaani kwa game mbili si kawaida shehe. Man City imepoteza game nne kule kwao. Mbona ni kawaida tu?
Utaratibu huu ambao sisi tunao huku wao hawana.
Sasa ndio ujue kama Yanga ni babu kubwa. Kama game mbili mtu kapoteza, ina maana huyu inaonekana sio kawaida yake kufungwa hivi, kwamba tumwekee pati au tumwekee nani, tumwekee masimango, ndio yale ambayo umeona juzi. Lakini amepitiliza, katoa siri za jeshini, katoa siri za kambi, matokeo yake kuna vitu tumevichukua tunavifanyia kazi. Hiyo comeback inakuja shehe, utakuja kuniambia.
Ubaya ubwela umeshauona sasa, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela nilikwambia juzi, maana nilijua masiala.
Ila unauona kweli kweli.
Lakini nilivyosikia, kwa sababu huyu mlopokaji nilivyosikia bwana anasema tunaloga, nikajua hivi mtu mzima mwenzako unamtishia kuloga kufanya nini?
Kawaida.
Lakini yalotokea kule nani Chamazi, nimeona kweli. Ndio maana tumekaa shura mzee.
Ubaya ubwela.
Shura ya kwanza ya viongozi, kuna shura nyingine ya watendaji. Tukitoka hapo mzee,
Nasoro amezungumza kumaliza kuhusiana na mwanachama mwenzenu Haji Sunday Manara.
mama yangu. Bwana, unaniruhusu niongee?
Nakuruhusu. Kwa sababu ni mwanachama mwenzako.
Mikoi utanisamee bwana, nimeruhusiwa kuongea. Haji sijui ana nini rafiki yangu.
Yaani mpaka unasikitika kaka.
Vibaya mno kwa sababu wanasema amini amini aminiki. Na Bugatti kama Bugatti sasa hivi ishakuwa nini? Volkswagen nani anaifahamu? Yaani kama Bugatti sasa hivi ashakuwa Volkswagen kwa sababu gani? Zama zake zimeshapita Haji. Lakini kupita kwa zama zake amechangia kujishusha mwenyewe. Kwa sababu nilisema before Haji, angalia previous alivyokuwa Simba. Akajiona yeye ni mkubwa kuliko Simba. Matokeo yake akawa vile. Nilikwambia siku moja hizi brand mbili Yanga na Simba hakuna mkubwa. Yaani ni Yanga kwanza, Simba kwanza, afu wengine ndo mnafuata. Iwe ni tajiri, iwe ni fancy aina yoyote. Sasa wewe ukishajiona mkubwa, matokeo yake ndio yale. Kwa hiyo Haji kupotea kwake mwenyewe, sababu asimtafute mchawi, ni yeye mwenyewe. Wakati yuko Simba, ukubwa wake anavyojiona, kagombana na Babla. Mwanamama huyo mwenye CV yake kubwa tu. Mwanamama ambaye kajuana na Mo, sio kwenye mipira tu, kwenye biashara. Yaani Mo kamchukua kwenye biashara na kazikuza. Mwanamama ambaye ashafanya kazi na Barack Obama, sio mtu mdogo. Yaani CV zake zikiwekwa hapa, Masaa tunaogopa. Unazikimbia. Sasa Haji unaenda kubeto na mwanamama, matokeo yake kupiga KO, kwa kupiga knockout. Umefurumushwa kule, tukakupokea kwa kukuhifadhi. Matokeo yake sasa huku unaita chokochoko ambazo yaani unaongea mwenyewe unajijibu mwenyewe. Mimi nikwambia kitu kimoja, wakati inatokea vuguvugu ile la The King's Back, unakumbuka ile na kifungo chake kinaishiwa? Nikawaambia hawa huyu anakuja kuleta shida huyu. Mkaitwa waandishi kibao pale Jangwani, unakumbuka eh? Yeye kafunguliwa kabla uongozi asema kitu, ashajipa mamlaka kwamba yeye ndo msemaji, wakati kuna msemaji Ally Kamwe, na Ally Kamwe kashafanya mambo mengi mazuri tu makubwa,
Kwa alijirudisha kwenye nafasi.
kajirudisha bila kupewa.
Wewe kifungo kimeisha, subiri viongozi kwa sababu nafasi yako ina mtu. Ujue atakupa position gani au kama watakurejesha. Umeanza kujitangaza before.
Kwa sio mtu wa kuheshimu mamlaka na anajipa mamlaka.
Yaani Haji ni problem brother. Manara ni problem, Manara ni shida.
Hiyo sasa ni Kiingereza.
Nakwambia kinaeleweka, watu wanaelewa. Umeona bwana, Manara ni shida. Alafu wanasema amini amini aminiki. Usi umeelewa? Mzee Gura alishasemaga yule mzee babake Mor kwamba huyu legacy aliyoipata Yanga ya Simba, umeona bwana, brand aliyotengeneza Simba alikuwa na uwezo wa kwenda sehemu yote kuomba ubunge akapata, na ilikuwa ni kweli. Sasa matokeo yake akaja kujiona mkubwa kabisa kuliko watu wote, ndio shida. Alafu kwenye maisha sio kila kitu lazima ukijibu Haji. Yaani akigombana na wanawake atajibu kwenye media. Akigombana sijui na nani atajibu kwenye media. Akigombana na Mwakinyo atajibu kwenye media. Sasa nini ni problem huyo jamaa?
Kumbe anagombana na wengi
Alafu anapogombana anakimbilia yeye
kwenye defense.
Sasa watu wana akili sasa hivi.
Fanana sana.
Sijui umeelewa, watu wana akili, wanajua pumba ipi mchele upi. Ndugu yake yule alisha kumwambia zama zako zishafanyaje? Hizi zama za kina Hashim Ibwe, za kina Ahmed Ally, za kina
New generation. Gen Z.
hata engineer. Nilikwambia engineer yule very blind yule jamaa. Ujue yule jamaa, angalia jinsi alivyompokea. Katumia akili kubwa sana kuishi naye. Matokeo yake sasa hivi anasema mwenyewe sipokee simu si miezi miwili. Wewe kwa akili yako mtu gani ataishi nawe kwa staili hiyo? Ndio maana skeli ya engineer ni vijana tu ambao wewe watamsikiliza. Angalia Privadinho, angalia Alwatani, umeona bwana, mwangalia Ally Kamwe, ni vijana ambao wako chini yake. Akiwa kiongozi wako unafikiri inakuwaje huo uongozi?
Yaani
Itakuwa shida kwa sababu yeye anajiona yuko juu. Yeye mbunifu kuliko wengine, yeye mjuaji kuliko mwingine, yeye ndo special. Sasa hiyo ni problem kwenye uongozi.
kuwa na mjuaji zaidi.
Baba alimuongelea yote, baba aliongea kitu chochote?
Hapana.
Mwanamke alikaa kimya, yaani mwanamke kama mwanaume, mwanaume kama mwanamke. Kwa sababu wanaume hatuna asili ya kujibu, lakini yeye anajibu pati ambayo mwanamke anakuwa ajibu. Sasa tunamwambia engineer asimjibu kama ile ya Magoma ile.
Naam. Akae kimya.
Sisi ndo tunamjibu.
Hilo mmelivaa, huo ugomvi mmenunua.
Vibaya mno. Bwana, fanya mambo yote usichokoze brand bwana.
Na Mwijaku anawasaidia.
Fanya mambo yote usichokoze brand.
Hivi Haji anafanya nini cha ziada kuliko watu wengine?
Hilo swali zuri sana mpaka tunashangaa. Alafu ujue mambo mengine unaongea, unajua ukipata neema unapoitangaza unatengeneza fitna na chuki. Wewe leo hii unawatambia watu kwamba na hii mara pili anarudia. Simeelewa hii mara ngapi? Mara pili. Aisha kuongea kwamba analipwa vizuri kuliko ilikuwa mchezaji kuliko hata kocha. This time around unarudia tena kauli kama unafikiri sisi tunafurahi? Sisi tunafurahi. Sasa ukikaa kimya kwa nini mpaka unaongea? Kwa hiyo yule jamaa ana shida na kwa staili ile hawezi kukaa na mtu. Wewe unamtukana Mo wakati huo Mo sometime unakutana Secret na GSM wanakunywa kahawa wote wanaongea business. Unafikiri kujadiliwa na kuona vipi? Ndio maana administration ya Yanga ikamuona huyu jamaa tukae naye kwa akili. Matokeo yake sasa hivi ashaona anametuliwa, mwenyewe anaanza kuongea na bado atazungumza.
Amesema bado. Yaani hapa bado.
Mimi ile conference ilivyoisha nikasema huyu tayari ana kitu. Engineer wakati anajua Klaus akataja nafasi yake kwamba huyu anasema kama wanachama wengine, nikamwambia hata Masatu kwamba huyu kuna siku ataongea. Yes, alisema hamna shida. Lakini ninavyomjua mimi Haji, si unaona matokeo yake.
Na alisema kauli ya kiongozi lazima
Sasa wewe unataka engineer asemeje? Yeye kanyoka engineer akasema uhalisia, sio mwanachama.
ni mwanachama.
Ni kweli sio mwanachama eh? Ana nafasi gani ya uongozi?
Ni mwanachama na ni shabiki wa Young Africans.
Spokesman ni nani kwa Yanga?
Ally Kamwe.
Sasa simekaongea engineer kosa lake ni nini? Sasa matokeo yake unakaa kwenye media, oh mimi sipokea, kupokea simu nini? Mbona mimi simu yangu alikuwa nipokelei?
Haji.
Mimi alikuwa swaiba wangu yule.
Ah kaka, simu yako apokei sasa hivi.
Nimefuta kabisa namba yake sasa hivi.
Sasa kumbe wewe ndio umefuta ila hujampigia.
She! Kuna kauli moja aliongea Haji. Maana nani Masatu, mtu akikwambia mimi siwezi kuwa na rafiki mtu ambaye ana hela unajifikiriaje? Yaani sio kwa kiwango hicho, lakini mfano wake mimi nakwambia Masatu, mimi siwezi kuwa na urafiki mtu ana hela wewe. Hata kama unijibu kimoyo unasemaje?
Tuma kazi.
Eh? Eh?